Endelea kukithiri na kila mwaka hali hii kutokea tena. Kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tunakuuliza, je, serikali imeweka mikakati mwafaka kuhakikisha kuwa inaangazia vilivyo janga la njaa?
Maeneo mbalimbali wanakabiliwa na uhaba wa chakula nchini unaosababishwa na ukame. Katika Sauti ya Mwananchi leo tunauliza, je, serikali imechukua hatua ya kutosha kukabiliana na uhaba wa chakula nchini?
Bado serikali haijafanya kazi ya kutosha. Bado watu wananchi wa zile areas bado wanalia, bado wako na njaa. Kwa hivyo serikali inatakikana ijitahidi kuangalia jinsi venye itaweza kusaidia hizo area zenye ziko na njaa.
Hii mambo ya chakula, especially upande wa Northern, Eastern, huko juu kwa Waturkana, tumeona kwa miaka mingi ni kama serikali haijaweza ku solve hii problem ya njaa. Kwa kila serikali tunaona wakikuja bado tunaona tu ukame iko kubwa sana.
Hii serikali bado hakuna kitu kwanza imefanya, kwa sisi ni walichaguana juzi na bado mambo imekuwa ngumu kabisa kabisa kabisa, juu hata tunapitia magumu, especially wale tuko mashinani, tuko kwa shida kabisa, juu hata watoto wengine wanalala njaa na tuko hapa Nairobi.
Sioni ikifanya chochote kwa sababu tunaona tu wanasiasa na wale ambao wanahusika wakitembea huku na huku bila kujali, wakifanya siasa zao na mambo mengi. They are just moving around from everywhere, doing nothing, and they are not even talking about whatever is happening. For example, in Northeastern, and there's still other areas, for example, in Isiolo, we've got so many people suffering there, and we understand that in order for anybody to curb famine, we know that naturally we have water underground. We don't care how many meters it is. So those people should be provided with water. And when there is water, then agriculture will flourish. And then after flourishing, they will have enough food for themselves. They can only be helped through being given water. Let water be drilled everywhere. They have the money, they have everything. Why should you take 1 million, food worth 1 million, and to drill a borehole is just 1.4 M? We better be given water and some products as we wait for that food, which we used through domestic agriculture. We shall have food.
Hayo ndio baadhi ya maoni ya Wakenya katika Sauti ya Mwananchi. Monrose Murugi, LookUpTV, Nairobi.